Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Kama kaa unyama baba.
Kama kaa au vipi bwana?
Yeah.
Bwana, ni usiku wa Ibraah Amapiano EP yake mpya inakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hii album ama EP ya hii?
Kwanza niko excited, niko I look forward kusikiliza, ku preview, umeelewa? Lakini hapa recently Ibraah ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, umeelewa? Na nilikuwa namuongelea one of the favorite artists na wasikiliza sana Rich Mavoko na Ibraah kwa sababu ya ufanyaji wao wa kazi, umeelewa? Wapo kwenye collab nyingi, amekuwa na toni mpya na anaua kila siku. Na nilipopata huu mwaliko nikasema niko excited kuja hapa kuona kilichofanyika. Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Tukizungumzia sasa hivi Ibraah ni mmoja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakitokea sana kwenye project za wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini hapo before alionekana kama mtu ambaye ametulia kidogo.
Yeah.
Wewe kama bro au vipi bwana, una lipi la kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Ibraah amekuja na anafanya vizuri kwenye project, kwa maana akishirikishwa kwenye project za wasanii tofauti tofauti?
Mimi nadhani msanii lazima uwe una moment tofauti tofauti kwenye muziki. Umeelewa? Kuna muda unafanya vitu hivi, kuna muda unafanya vitu vingine, umeelewa? Kwa the way unafanya kitu kinaonekana kabisa ni tofauti, ina maana hiyo ni watu wanakuzingatia na kitu unachokifanya. Kama ulivyokuwa umeona kwamba alikuwa pengine anafanya kazi za peke yake muda mwingi, umeelewa? Sasa hivi amekuja wanashirikiana zaidi na watu, inazidi kuongeza wigo, inazidi kuongeza ile nafasi, umeelewa? Kwa hiyo na pia nafikiri pia na shout out kwa uongozi wa Konde Gang, kunaonekana kwamba umeelewa, nikiangalia hata lebo kubwa kubwa tofauti, umeelewa, nikiangalia Konde, nikiangalia King Music, nikiangalia WCB, naona wasanii sasa hivi wako huru kushirikiana na wasanii wengine tofauti na zamani ambapo lebo zilikuwa zinajitenga sana, umeelewa? Unakuta labda wasanii hawashirikiani na wasanii wengine ambao wapo kwenye lebo. Kwa hiyo this time around unaona Vanilla anaimba na Konde, unaona huku, umeelewa, Ibraah anaimba na Kontawa, umeelewa, Mbosso anaimba na Billnass, umeelewa. Hii inasababisha kuendelea kushare wale mashabiki na kunyanyua especially kwenye muziki wa rap. Mimi nafurahi sana kuona wasanii wa kuimba wanashirikiana na wasanii wa kurap, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa ajili ya kuonesha ushirikiano kwamba Tanzania wote ni wamoja, industry yetu inabidi ipate nguvu kazi kubwa, sio, unaelewa, watu washirikiane kwa ukaribu zaidi.
Wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya muziki wa rap, na muziki wa rap umeonekana kama unapoteza ile value ambayo ulikuwa nayo way back. Sasa hivi watu wamekuwa wakipenda sana muziki wa kuimba. Unadhani labda ni kwa nini muziki wa rap unaonekana kama unapoteza ile value ambayo ulikuwa nayo?
Hapana, sio kweli. Kwanza naomba nikupinge kwanza, muziki wa rap haujawahi kupoteza ile quality. Kinachotokea ni kwamba tu wasanii wa rap wanakuwa wachache wanaofanya vizuri. Umeelewa? Kutokana na changamoto ambazo watu wanakuwa wanakutana nazo, kushindwa kuwekeza, kufanya investments au kuweza kubadilika kutokana na time inavyofanyika. Umeelewa? That's why unakuta labda wasanii ambao wanakuwa updated wanaendelea kuwa wachache au wanaendelea kuwa wale wale. Tunakuwa tunashindwa kuona kizazi kipya. Sasa hivi uzio mkubwa ni kwenye wasanii wapya wa rap kutoka. Ndio hisi ndio changamoto kubwa. Lakini wasanii wa rap wote ambao wameshatoka, unaona wanaendelea brand zao, wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri tena sana sana. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wengi wanaotoka sasa hivi ni wasanii wa kuimba au wasanii wanacheza vitu vingine ya mapiano na vitu vingine. Kwa hiyo ni changamoto kwa kutoa ile rai kwa wasanii wapya wa rap wanaokuja kwenye game kwamba muziki sasa hivi umebadilika, time imebadilika, teknolojia imebadilika, kuna vitu vinavyofanyika, content zinatengenezwa, videos, maandalizi ni vitu ambavyo wasanii wa kuimba na watu wa labda pengine wa mapiano wanafanya ambavyo wasanii wapya hawafanyi, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa kuna upungufu tu wa wasanii wapya wa kurap au wa kufanya trap, umeelewa? Yeah.
Okay, so far sasa hivi ni mwezi wa 12 au vipi bwana? Mi naamini kuna strategies ama plan ambazo ulikuwa nazo wewe kama Mon Central Zone, lakini bado hujazifanikisha ama huja achieve. Ni plani gani ambazo ulikuwa nazo mwaka huu na hujazifanikisha, na kwa nini labda hujazifanikisha?
Actually kwanza kikweli mimi siwezi, nilikuwa sina matarajio yote ambayo kusema nimeyaweka makubwa kwa mwaka huu kwa kufanya ni kutokana na mwaka uliopita. Kwanza kama unakumbuka nilipoteza Instagram, nilipoteza ngoma YouTube, nilipata strikes, umeelewa, YouTube ilitaka kufungwa na nini. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita nilikutana na changamoto ambazo kikweli mwaka huu niliamua tu kutulia, niendelee kuomba kuchill, lakini on the way kutokana na ninavyofuatilia muziki nilikuta nimetoa hit. Umeelewa, kuanzia Marume 24, kazi nilizoenda kufanya kwenye nyimbo kama Da Remix. Umeelewa, vitu vimeflow tu vyenyewe kutokana na mimi kuamua sasa kuishi, kwa sababu nilipoteza Instagram na unavyojua mtandao, social media ni very important kwa msanii. Kwa hiyo that time nikasema mwakani nataka niue nifanye, lakini niliamua tu kuishi ile moment, nilikubali, nikaanzisha Instagram mpya, mashabiki wakanifollow, Nikajikuta kwenye makolabo kama kina Nandy, kina Manengo, umeelewa, huku Fresh Boys. Kwa hiyo nilikuta nafanya kazi mpaka muda ambapo tumekutana na S2kizzy tumetengeneza Peace, umeelewa? Kwa hiyo kutokana tu na kuamua sometimes kuacha universe izunguke yenyewe, nimefanya vitu vizuri ambavyo unaona kabisa kwa mwaka huu unachodaiwa tu ni kutoa video ya Peace, then kuna collab kazi ambazo zinatoka, lakini tutaacha mwaka unavyopinduka. Lakini kwa mwaka huu ni mwaka ambao nilikuwa nimekutana na changamoto mwaka jana. Mwaka huu tuliamua kuishi kama mtu tu wa kawaida, lakini on the way nimefanya kazi ambazo zimeonekana na nimezidi kufanya show na nimeendelea kwa niko natengeneza hit. Kwa hiyo nachodaiwa sasa hivi mwaka huu nahisi ni Peace tu ambao ni video. Kwa hiyo siwezi kusema kama nilikuwa nataka kutoa album nikafeli, hapana, nilikuwa sina plan hizo.
So far Marioo alikusurprise kwenye Peace Remix au vipi bwana eh? Akaamua kukudondosha studio na akakusikilizisha verse yake. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na Marioo, namna ambavyo amekuwa na love kwako, lakini pia ngoma kali sana baada ya kutoka ile remix?
Yeah. Kwanza shout out kwake kwa sababu kwanza ni kama unavyosema mwanangu, lakini pia anafanya kazi kwa bidii na aliona kitu kizuri nimefanya, umeelewa. Kwa hiyo ikawa imerahisisha, akaja akaingiza ikatoka, umeelewa, na pia ametoa albamu yake, shout out kwake. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza inaonyesha kwamba kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kufanya vitu vizuri, umeelewa, unaweza kumvutia mtu mwingine akaingia kwenye kitu chako, umeelewa. Hata nikisema labda nikushirikishe, pengine tunaweza tukasumbuana time nini na nini, lakini mimi nilifanya kitu kizuri na yeye akawa amependa. Kwa hiyo shout out kwa S2kizzy, shout out kwake yeye kwa sababu kitu kilifanyika naye amependa na imetoka na imeleta potential na imehit. Kwa hiyo tunasubiria video.
Yeah.
Yeah.
So far wewe Mon Central Zone ni mtu ambaye umekuwa ni Mnyamwezi sana, na hivi vitu ambavyo vinatokea sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye una support sana. Hata kwa Wanyamwezi tumekuwa tukiona ikitokea hata break up yoyote, basi Mnyamwezi anakuwa na support. Kwa upande wako labda unaweza ukazungumziaje namna ambavyo movement za ex girlfriend wako kwa maana ya Official Nai ambavyo ana take over movement zake na vitu vingine kama hivi?
Kwenye biashara na nini, unyama. Unajua katika siku zote, umeelewa, sisi vijana ndo waga tunakutanaga na moment ambazo unajua wanaume sisi tunahangaika kwenye kutafuta, umeelewa? Na kwa hiyo lazima wewe ukae kwenye position ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kitu pekee ambacho watu walikuwa na wasiwasi nacho ni mimi kwenye kufanya vizuri. Kwa kama hicho kitu mimi nimeshafanya vizuri, kwa hiyo na wasiwasi muondoka. Lazima ubalance mizani. Hata kama kapo inavunjika, usije ndo kaiangusha ile kapo ikivunjika. Kwa maana unaonekana mchizi bora kama umechoka, umeelewa? Umeelewa? Labda sister dua anang'aa, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi kila mtu aendelee kuishi vizuri, kila mtu awe yuko poa. Kwa hiyo kwake yeye, umeelewa, kwa sababu namjua anavyofanya kazi, namjua upambanaji wake, umeelewa, ni guarantee. Umeelewa, na mmoja anamjua kabisa huyu mtu kwamba lazima, na kwa mapambano yake lazima apate riski, lazima apate, lazima afanikiwe, umeelewa? Kwa hiyo kwa sisi vijana ambao sometimes tuna talent, inakuwa ni mara nyingi tunajidoubt sisi wenyewe kwamba itakuwaje, itakuwaje. Kwa hiyo kwa watoto wa kiume pia ni kama motisha kwa watoto wa kiume kwamba we need to work hard, kufanya kazi kwa bidii ili kuwepo pale, kuendelea kufanya vizuri, tuishi maisha yetu, umeelewa, tu ball kama hivi, umeelewa. Kwa hiyo it is what it is. Kwa hiyo shout out kwake au sio bwana, na shout out kwa kwangu mimi pia, kwa sababu naendelea kuweka mizani pale pale, hata kama kapo imevunjika, lakini Unyamwezi uko sawa, video yuko sawa, kwa hiyo ni Unyamwezi.
How vipi?
Yeah.
Eh bwana, so far sasa hivi kama nilivyosema ni mwezi wa 12. Tunategemea mwakani kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja. Umeshafanya kazi na Jux, umeshafanya kazi na Marioo, moja kati ya A-list artist kutoka nchini Tanzania.
Yeah.
Plani zako ni zipi kufanya na wasanii gani ambao unatamani kufanya nao kazi mwaka 2025, ambao wewe pengine umejiwekea matamanio yako, mzee wangu Mon Central Zone?
Kwanza future yetu kwanza ambayo kwa exclusive naweza nikawaambia wanangu, sababu kwanza wanangu mmeshow love wanangu kibao hapa, au sio bwana? Exclusive ambayo tuko nayo ni Jay Melody pamoja na Darasa, umeelewa? Kwa hiyo I'm looking forward kwa mwakani kwa hizo collab zangu kubwa pamoja na Billnass pia, umeelewa? Billnass tuna kazi kadha wa kadha ambazo bado hatujatoa. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, mimi na Country Wizzy tayari tuna album ambayo tunataka kutoa, Moni Central Zone na Country Wizzy ambayo ni Moko, umeelewa? Kwa hiyo kwa mwakani I'm so excited kuona hizo collab yangu na Jay Melody na Darasa, lakini pia na Billnass, lakini pia album yangu na Country Wizzy kwamba zikafanikiwa kuweza hizo kazi zote kutoka. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa kwangu. That's my plan kwa mwakani, ambacho ndio kitu nataka ku accomplish kwa mwakani. Yeah man.
So far zungumza na raia ambao sasa hivi wanakutazama, mzee wangu.
Raia naambia tu wanaendelea kusupport Bongo Flava au bwana. Shout out kwa Ibra au sio bwana. Shout out kwa Marioo, watu wanatoa ma EP, ma album au sio bwana. Shout out kwa kila mtu anafanya good music au sio bwana. Merry Christmas, Happy New Year.
Yeah man.
Yeah man.
Big time, mzee wangu. Big time.